Ni wadau wangu, right? Wote tuko kwenye industry moja, kwenye media, so pia tunapiga story. Mara nyingi tunakutana tu kwenye mitandao, so pia tukikutana hivi inakuwa kizazi sana.
Unafikiri kwa nini tuna wakina Nandy wachache kwenye industry ya Bongo Flava?
I think tunaweza tukawa tunao wachache, lakini nadhani tunao wengi, labda tu kuendelea kuzidi kutafuta na kugundua vipaji vingi zaidi, na pia nadhani kila kitu kinaenda na muda. Nandy amekuwepo kwenye game kwa muda mrefu sana. Mimi namfahamu Nandy kutoka way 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 back since 2012. Leo ni 2021, right? So Nandy mimi namfahamu way way back toka kwa Benjamin Mambo Jambo. Lakini so Nandy naye kuna hatua, kuna step alianza mpaka hapa kafika. So nadhani hata ambao wapo na wenyewe kuna vitu wanajifunza, kuna vitu wanafanya, kuna vitu wana learn. Itafika time tutakuwa tuna wasanii wengi zaidi, one step at a time.
Okay. Kwenye testi pia ameunganisha na tukio lake kubwa la festival. Mtoto wa kike kuandaa festival, kuwaita wasanii wa kike wengi, wa kiume wengi, kufanya nao show kama hivi. Kwako MVP unaizungumziaje pia?
Hatua kubwa sana. Mimi siku zote nimekuwa nikisema tunahitaji wasanii wengi zaidi Bongo waweze kuandaa show zao, waweze kuandaa matamasha, lakini pia waweze kutoa EPs, waweze kutoa albums. Na pia sio mbaya unapokuwa unatoa michongo kwa wasanii wenzako, mnaenda kwa pamoja kwenye stage, mna perform, mnakutana na mashabiki. Pia mnavokaa kama wasanii, kuna vitu mnajuana, kuna vibe mnapeana, collab zinaweza zikaanzia hapo, lakini kidogo ambacho unakipata wewe unashare na mwanao, na pia kikubwa zaidi kutangaza muziki, kwa sababu unajua show kama hizi msanii anapoenda kwenye jukwaa kuperform pale, mnakuwa mna promote muziki, unampromote msanii, mnatangaza muziki, mnatangaza msanii. So hii ni hatua kubwa sana, na nadhani Nandy asiendelee, aendelee kufanya hizi show nyingi sana, na mimi natamani aende mikoa mingi zaidi, wawafikie mashabiki wengi zaidi na wasanii wengi zaidi pia na wenyewe waweze kuandaa. Tuliwahi kuona wasanii wengi wamekuwa wakifanya hizi shows za kwao binafsi na zimekuwa zikifanya vizuri sana. So mimi nadhani pia hata serikali na yenyewe inakuwa inafurahi pale ambapo inaona wasanii wanaweza kupeana ajira na kupeana michongo wao kwa wao, kupeana mashavu wao kwa wao. Lakini mimi ambacho siku zote kinanikata ni kitu kimoja tu, pale ambapo nakuta brands, makampuni wanapoona labda wasanii kama hivyo wanaandaa show zao, naona sponsorship kama inakuwa ndogo hivi. So mimi nadhani hata makampuni yanaweza kawa yanatumia nafasi kama hizi hapa kwa ajili ya kuja kufanya sponsorship ya wasanii wanapokuwa wanaandaa matamasha. Sponsors siwe labda mmoja wawili, wawe wengi zaidi, ili industry yetu ikue zaidi, iende mbali zaidi, mziki uzidi kupaa zaidi.
Okay. Sawa, kwa sababu una muda mfupi, hebu turuke pia kwenye hili swala la tuzo pia. Mara nyingi umekuwa nominated kwenye tuzo nyingi na umeweza kushinda pia. Ukubwa wa tuzo za BET nataka uwafanulie Watanzania ambao hawafahamu ukubwa wa tuzo za BET.
Mwanangu, ile ni Marekani na ni mara moja kwa mwaka, na zile huwa zinafanyika kila mwezi wa 6, na zile tuzo zinachukua wasanii wa Marekani ambao unawakubali wewe, wakubwa, wanakuwa nominated mule. So hizi tuzo ni kubwa sana, ni tuzo ambazo zina heshima kubwa sana, na ni tuzo ambazo zinafungua milango kwa muziki au zinamfungulia mlango msanii. So sisi kuwa nominated kwenye hizo tuzo kwa miaka kama 4 hivi hatukuwahi kuwa nominated. So this time tumerudi tena. Ina maana hiyo inaongea kwamba muziki wetu kuna namna ambavyo labda imefanya vizuri katika hii miaka 4 kama ambavyo tulikuwa tupo, this time tumerudi tena. Lakini pia ile ni promotion kubwa sana. Kwanza kuwa nominated tu, kwanza kutajwa tu kwamba Tanzania ipo inashiriki, tayari ile sound ya Bongo Flava, sound ya kwetu wanaifuatilia and stuff like that. Kwa hiyo inafungua milango kwa wasanii wengi zaidi. So mimi nadhani hiki ni kitu kikubwa, na hizo tuzo zinafanyika Marekani, na tunaamini kule ndipo ambapo pia kuna makampuni mengi makubwa, kuna lebo kubwa ambazo zina budget kubwa ya kumshika msanii na akaenda dunia nzima. So tuitumie hii nafasi very positive kuendelea pia kufungua milango kwa wasanii wengi zaidi.
Umemposti Diamond kama bosi wako. Kuna tafsiri nyingine ambayo Lil Ommy unayo ambayo imekusababisha umposti Diamond Platnumz kwenye baada ya kuona kwamba amekuwa nominated kwenye hizi tuzo?
Sijampost Diamond kama bosi wangu, nimempost Diamond kama msanii. Alivyokuwa nominated tu nikasema let's go vote for Diamond. So sikuandika bosi kwa sababu Diamond ana nafasi nyingi sana. Diamond ni msanii mkubwa sana. Tunapofika katika masuala ya Wasafi Media, yeye anasimama kama mkurugenzi na hiyo lazima tu uiheshimu. Tunapofika kwenye masuala ya muziki, na yeye anajua mimi na yeye tunaongea lugha gani kwenye muziki, na anapenda pia kupata ushauri kwa watu wengi sana. So sijampost kama bosi na sijaanza kumpost Diamond kwa sababu nimeingia Wasafi. Nimeanza kukubali uwezo wa Diamond muda mrefu sana, toka nilipokuwa mpaka hapa nipo, na siku zote kama unafuatilia, anapokuwa anafanya kitu kizuri ndio huwa anashare, na sometimes huwa anafanya vitu vingine na pishana navyo vile vile. So yule ni msanii ambaye katuwakilisha, na ndio maana nikaamua kushare.
Na ndio maana leo pia unaniona hapa kwa Nandy kwenye Test EP, nimekuja kama mtangazaji kwa sababu Nandy ni msanii wa kike na anafanya vizuri. Utaniona siku nyingine kwenye Iftar labda GSM kwa sababu Ommy Dimpoz amenipa mwaliko, so inabidi nitokee. So yoyote yule ambaye atafanya vizuri kwenye industry, me I'm open for that. Yeah.
Hivi Lil Ommy sasa hivi kuwa na platform yake fulani nyingine ambayo wewe ndio utaitangaza sasa hivi, inamaanisha kwamba uko mbioni kuondoka WCB au Wasafi?
Sidhani kama hiyo ndo goal, sidhani kama hiyo ndo lengo. Unajua hivi vitu watu wanashindwa kuvielewa. Biashara sio lazima mgombane, mkosane ndo ushindwe kufanya mambo yako. Na kama ningekuwa naondoka, sidhani hata kama Diamond ni labda na uongozi mzima wa Wasafi Media pia wangekuja kubless kile ambacho mimi nimekianzisha cha AV Media. Alafu AV Media ni digital media, sio radio, sio TV. Ile ni digital media. Kwa sababu mimi sijaanzisha radio, sijaanzisha TV kusema mimi na media yangu. Kusema neno media pia labda watu wanaweza kuwa wanalikosea. So ile ni digital hub, digital media ambayo mimi nafanya nayo kazi zangu binafsi kama balozi wa makampuni mbalimbali. Wapi nitashuti matangazo yangu, wapi nitafanya show zangu, wapi nitafanya podcast zangu, wapi nitaweza kupata content na ambayo ni fresh, ambayo ni entertainment. So ile ni sehemu ya mimi kuendelea kukua. So ile ni nafasi ambayo mimi inaendelea kuzalisha content ambazo zitawafikia mashabiki zangu na wadau wa muziki na burudani kwa ujumla.
Unaitofautishaje na Lil Ommy TV ambayo wengi wanaitafsiri kwamba ilikufa?
Sasa hapo ndo kuna tofauti. Unajua uelewa ni kitu tofauti sana. Ni sawa sana kusema hii hapa ni SamMisago, hii hapa ni, unanielewa? Lakini si nikwambiaje unielewe. Inawezekana SamMisago au hii hapa ni, unanielewa, Bingo, yes Bingo. Ulivyoenda kuisajili sio Bingo, right? Lakini nyuma ya Bingo kuna kampuni kubwa. So ni sawa sawa na kusema kwamba katika vyeti vyangu vya kuzaliwa mimi ni Omari Tambwe. Katika biashara ninayofanyia ni Lil Ommy. So AV Media ni kampuni. Ndio maana imeandikwa AV Media Company Limited. Sawa Bongo labda wanakuwa wafuatilia wasomi. Chini ya AV Media Company Limited mule unamkuta Lil Ommy. Mule umkuti Lil Ommy, sorry, unamkuta Omari Tambwe au mkuti Lil Ommy. AV Media Company Limited. Omari Tambwe ni mkurugenzi. Lakini chini ya AV Media kuna Lil Ommy TV, kuna AV Media, sijui kuna lilommy.com, kuna kila kitu, si unanielewa? Ni sawa sawa na kusema Wasafi FM, lakini kwenye Wasafi FM kuna The Switch, kuna Mgahawa, kuna Mashamsham, kuna Sports Arena. So ile ni kampuni, chini ya kampuni ndo kuna Lil Ommy TV na zingine zote zile. Hauwezi kuona channel ya YouTube kama Lil Ommy TV ambayo haina kampuni nyuma yake. So nyuma yake ni AV Media. Yeah.
Lil Ommy, tukirudi pale pale kwenye BET, imeonekana watu wengi kuna mkanganyiko jinsi ya kupiga kura kwa Nasibu, na ukitembelea katika website yao BET wameonyesha kwamba mchakato wa kupiga kura kuna watu ambao wanachaguliwa ambao wanatengenezwa kama academy, watu 500 ambao ndo watapewa fursa ya kupiga kura. Hii imekaaje kwa watu ambao hawana uelewa na bado tunaendelea kupush kwamba vote for Diamond, vote for Diamond, wakati hakuna linki ambayo inamwezesha shabiki kupiga kura?
Sasa unaelewa, umeongea vizuri kwenye academy. Kila tuzo zina utaratibu wake. Na kuna tuzo zinakuwa 100% mshindi anapatikana kutokana na votes, zinatokana na kura, na kura inaweza kapigwa kwenye mtandao au kwa kutuma SMS. Zamani pia hata SMS ilikuwa ina count, siku hizi ni watu wanaenda kwenye mtandao. Lakini zoezi la kupiga pia kura lilibadilika. Zamani pia ilikuwa unaenda kwenye tovuti maalum, yani website maalum, wao ndo wana count, wao ndo wanahesabu zile votes kule. Baadaye wakaja wakagundua social media pia ni platform. Kwa unakumbuka kuna wakati ukawa unaenda kwenye tovuti maalum inahesabika, lakini pia unaenda kwenye social media kama ni Twitter au Instagram au labda let's say Facebook, unapost picha yule msanii, unawatag wale ambao wanaandaa hizo tuzo na kuweka hashtag maalum pia, na zile zilikuwa zina count. Sasa hivi watu wanachanganyikiwa na issue ya academy. Hizo hizo tuzo ambazo pia zilikuwa zina utaratibu wa watu kupiga kura, pia na zenyewe zilikuwa zina academy. Sababu ile academy ndio ambayo inaleta nominees. Nominees hawaji tu, lakini kuna tuzo zingine pia huwa hazina academy, zinaachia public, zinaachia mashabiki, ndio mnakuwa academy. Mfano zinaweza zikaja zikasema Bingo inakuja inaandaa tuzo, lakini tunataka nyie ndo mtuambie katika hivi vipengele vitano vya msanii bora wa kuimba, msanii bora wa kucheza, mtunzi bora, video director, tunaomba nyie kama mashabiki mtuambie nani waingie.
Pale wale mashabiki ndio wanakuwa kama academy. Sasa tuzo zingine zinaona hatutaki kuwakera mashabiki, sisi tutakaa jopo la watu. Jopo la watu kwenye academy ndio unakuta sasa kuna labda unakuta kuna labda watangazaji sometimes walikuwa wanachukuliwa, unakuta ma DJ, yani wale wadau wa muziki wanawekwa, ndio wanasema Bingo ataingia, SamMisago ataingia, fulani ataingia, fulani ataingia. Sasa ile academy ikimaliza kazi yake, wanaachia public vote, zile vote. Sasa kwa BET utaratibu wao umekaa kwenye academy kwamba ile academy pia inaangalia impact, inaangalia reaction, kwamba unavyosema vote for na umeweka kwenye social media na kuwa tag, wanaona huyu mtu ana nguvu. Kwa kuwa huyu mtu ana nguvu, huyu mtu ana deserve kushinda award. Mimi nimeshinda award Zambia kama mtangazaji bora wa mwaka. Sikwenda Zambia, unfortunately, kutokana na mambo ya COVID sikuweza kwenda, lakini tuzo yangu ilinifuata Tanzania kwa sababu tayari wakiangalia kwenye Instagram namba zangu zinaonekana, wakiangalia kwenye tovuti yao, yani there's no way utadanganya kwenye social media, right? So ile mimi ikanipa nguvu. Hata ile tuzo nilivyoipata usiku ule, nilikuwa niko Tanzania na walijua sikufika, lakini labda wangeweza kumpa mtu mwingine ambaye alienda, lakini hawakufanya hivyo kutokana na ile ilikuwa imeachwa kwenye mtandao. Sasa kuna baadhi ya tuzo zingine pia Academy itakuwa ina asilimia 60, alafu public au wale voters.